Na sasa tuangazie michezo na burudani. Serikali imewatahadharisha wanamichezo wote kujihadhari na michezo wanayoichagua, bali wafanye uchunguzi kabla ya kujiingiza katika michezo hiyo. Tupate habari kamili.
Ukipata hii kwa karibu mwanangu, unataka upige mali. Unaiona hii ndio bahati yako. Hii hapo umekosa na hii hapo pia umekosa. Hii pia umekosa. Ukipata hii hapa ndio bahati yako. Haya, nani kakaona? Hii ndio wenye pesa. Unataka kuongeza 5,000 nikupe 10,000? Ongeza 5,000 nikupe 10,000. Ongeza 5,000 nikupe 10,000.
Mama ongeza.
Ongeza 5,000 nikupe 10,000. Nani anaongeza?
Mimi nimekaona hapa.
Umekaona? Subirini sasa, subirini. Wewe ndio umekaona haka. Kama nilivyosema, ukiweka huyu umekosa, mama umeliwa. Hii ni huyu umekosa. Narudia tena. Hii umepata. Hii ndio yenye pesa. Hii umekosa pia. Kwa hiyo narudia tena. Nani kakaona kwenye pesa? Aga. Tulia, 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 mtanene. Mtatosha. Poa, 5,000 ongeza 10,000 nikupe 20,000. Ongeza 10,000 nikupe 20,000.
Mimi naweka 10,000 hapa.
10,000, 15. 15 hapo na hapo 50,000. Ambaye anaweza kuongeza 15 kwa hapa laki. Ongeza, ongeza. Ongeza, ongeza.
10,000 kwanza.
15. Kama nilivyosema, weka viatu safi sana. Weka 15 mkila mnakula shilingi 100,000. Umeelewa? Hii hapa kama nilivyosema mmekosa. Hii ni joka. Umeelewa? Kwa hiyo mmeliwa kama kawaida. Mimi sina mchezo, niko kazini. Umeelewa? Narudia tena kabla hujakosea. Hii umekosa, hii umekosa.
Mama cheza.
Yenye pesa ni hii hapa. Umeelewa? Usikosee. Narudia tena. Hii ndio uliyopata. Hii umekosa, hii umekosa. Hii hapa ndio umepata. Nani kakaona? Nani kakaona kwenye hela? Asante, tulia. Tulia. Wewe simu, subiri. Simu wewe, subiri nakupa 50,000.
Na mimi naweka simu hapo.
Subiri. Weka pale.
Na mimi naweka simu.
Weka simu. Asante. Nimesema kama kawaida, haka ndo kwenye hela. Haka ndo kwenye hela. Ah, mmekosa.
Tumekosaje?
Tulia nyinyi pia. Haka ndo umekosa. Haka ndo kwenye pesa. Ukiweka haka umekosa. Haya, haya. Nani kakaona kwenye hela? Okay.
Ngoja. 1, 2, 3, 4, 5. Wewe acha ubwege, unatukosesha wewe.
Mimi naweka. Okay, poa. Tulieni sasa, tulieni, sitaki kelele, sitaki kelele.
Mimi naweka hapo. Hapo nitakuwa nimekula.
Msinipigie kelele ujue. Msinipigie kelele. Sawa? Msinipigie kelele. Sawa? Ngoja tulia, tulia, tulia. Mimi ndo najua.
Weka, mimi naweka simu.
Hii shilingi ngapi? 5,000.
Mimi naweka simu.
Na hapa ongezeni 5,000 mchukue 10,000.
Mama weka hapo.
Hii hapa mmekosa.
Hamna hiki hapa tuliweka hapa.
Wewe usinibishie, mimi niko kwenye kazi mama.
Umeliwa mbona wewe?
Poa. Nyinyi wenyewe hii hapa mmekosa. Umeona? Tulieni.
Hamna, tulikuwa tumeweka hiki hapa.
Tulia wewe, usinibishie. Hii umepata. Hii umepata, hii umekosa. Umeelewa? Acha kuingia mikosi usikie. Acha kuingia mikosi kwa mita yote hapa. Acha na mambo ya masuala ya kiboya. Hakuna msintie mkosi. Wanangu, acha upini. Mimi mtoto wa mjini vile vile. Umeelewa? Acha mambo yenu, unasikia? Wewe mama, wewe. Mimi kauzu vile na kuniingilia. Mimi kauzu vile vile, umeelewa? Mimi mchezo nimecheza na miaka 7. Tulieni, tulieni. Msizingue.
Cheza, cheza, cheza.
Acheni mambo yenu. Mimi ni kauzu, yani unajua mimi ni kauzu vile vile. Sawa? Acheni upimbi, kuna mtu nimemuita hapa. Kuna mtu yote nimemuita kuja kufanya michongo.
Hamna, hamna.
Yesu unajitambua timamu nini mwanangu? Kama viatu vyako mimi nimekuita, acha kuzingua mwanangu, nitakuzingua vile vile. Mimi mwenyewe vile vile na wana hapa.
Oya.
Mambo yenu vipi? Tulia kabisa mwanangu. Mama karibu hapa.
Wewe bwana.
Umeona mama, kama kawaida unaita mchezo wa pata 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 potea.
Viatu tu.
Umeona mama? Hii hapa ni joka. Ukiweka kwako umeliwa. Ukiweka na pia hii joka pia umeliwa. Yenyewe ni hii hapa mama. Kama ulivyoona. Hii ndio yenyewe. Hii ni joka na hii pia ni joka. Umeelewa mama? Ukiweka hapo umekosa. Ukiweka hapo umepata pesa yako. Mama kapi kwenye pesa. Hapa. Tulieni, tulieni tu hivyo hivyo, tulieni tu hivyo hivyo.
Mama weka, weka zote.
Tulia, tulieni tu hivyo hivyo, tulieni tu.
Hapa na kura ngapi?
Tulia, tulieni, tulieni. Wewe umeweka viatu, si ndio? Okay, poa. Tulieni. Wewe unaamini, sikiliza, tulieni.
Naweka simu hapa.
Unaweka simu? Weka simu. Umesikia? Mama anakuelewesha tena mara nyingine, umeweka shilingi 12,000. Maana kama unakula 24,000. Umeelewa?
Mimi nimeweka simu hapa.
Wewe umeweka simu. Tulia mama, tulia. Aliweka hapo shilingi nani? Mtu mzima anakupa pochi hizi tatu, maana yake shilingi 18,000. Mama yeye, hii hapo umeliwa mama. Umeelewa? Alafu wewe tulia mama, sitaki kelele. Wewe viatu sichezaji, wewe uliweka simu na wewe pia umeliwa.
Mama usijali. Wewe.
Hii hapa joka. Sikiliza mama, sawa?
Hapana.
Wewe usijifanye kauzu, mimi kauzu vile vile.
Weka hii mama, weka hii.
Unasikia?
Siwezi kuweka kilemba wakati nimeweka hela zangu mmekula.
Hebu shika hapa mwanangu. Shika hapa mwanangu.
Hela zangu mmekula, haki ya mama.
Weka mbaa. Tambaa.
Haki ya mama, nataka hela yangu.
Tulia mama, unasikia?
Haki ya mama, nataka hela yangu.
Usilete ukauzu mama.
Siwezi kuliwa hivyo. Siwezi kuliwa hivyo.
Tulia we mama.
Yaani mimi mama mimi nikauzu kuliko mimi ni pimbi kuliko wewe.
Nasema hivi, unakula za wengine. Unakula za wengine.
Acha uboya wewe.
Zangu haziliwi.
Sikiliza.
Zangu haziliwi nakwambia. Zangu haziliwi.
Mama,
Nataka hela yangu. Nataka hela yangu. Haki ya mama.
sikiliza, unasikia mama?
Naua mtu. Haki ya baba, nataka hela yangu.
Sikiliza mama, usizingue ujue.
Unakula za wapumbavu.
Oa kama vipi mimi nishikie hapa mwanangu.
Sawa.
Wewe mama unachofanya fanya.
Sawa. Unakula za wajinga.
Wewe mimi nikauzu kuliko wewe.
Nasema hivi baba, unakula za wajinga.
Unataka kufanyaje?
Unakula za wajinga nakwambia.
Unataka kufanyaje mama?
Nakwambia baba, unakula za wajinga.
Eh?
Nataka hela yangu. Tema, tema mzigo nasema.
Mama,
Tema.
ni masuala ya kuelewana tu.
Hakuna cha kuelewana. Ni mtaji wangu wa biashara na ni mkopa, nimekopa esco.
Mama,
Nataka hela yangu.
ni masuala ya kuelewana tu mama, wala hakuna haja ya
Nipatie hela yangu kijana, kijana kijana anasema nipatie hela yangu.
mama, ni masuala ya kuelewana tu.
Nasema nipatie hela yangu.
Ni masuala ya kuelewana yanaisha.
Nipatie hela yangu. Nataka hela yangu.
Mimi mama siwezi nikapigana na wewe.
Haki ya mama na uwa mtu.
Siwezi mama.
Haki ya mama, mtoto wenye mahana sasa mwita.
Sikiliza, mimi naweza nikampa utakufa hela.
Leta. Leta hela.
Subiri tumuite huyu. Maganiko.
Hakuna. Leta hela yangu kijana.
Sikiliza mama, sikiliza. Hela unapewa, hela unapewa.
Unakulaga za wapumbavu.
Hela mama unapewa.
Nimetoka mara nimetaka hela yangu nipale.
Watu waishazoea ndugu yangu.
Nataka hela yangu. Unakulaga za wajinga.
Sikiliza mama, sawa.
Iko wapi? Hesabu, hesabu nione hesabu.
12.
Hesabu.
Mpe 12 mama.
Hesabu.
Mpe mama huyu.
Bado, bado.
Kama kuna mwingine hakuna bora atanifanya chochote.
Bado.
Wewe mama.
Wewe unachezea wengine.
Oa nyinyi sikizeni.
Uchezea wengine.
Acheni mambo yenu, acheni mambo yenu. Nyie kuna
Na sasa tujiunge na Maganiko kwa habari za utabiri wa hali ya hewa na soko la hisa.
Naam, karibu mpenzi mtazamaji wa Comedy Habari, ambapo tunakuletea habari za utabiri wa hali ya hewa na soko la hisa, ambapo leo hatutokuwa na utabiri wa hali ya hewa baada ya wingu zito kutanda angani na kuonyesha giza mara pote. Hivyo tutakuwa na soko la hisa, ambapo leo katika soko la hisa tunaangalia soko lililoko kule mjini Bukoba almaarufu kama Katerero, soko la Katerero, ambapo tunaambiwa ndizi aina ya matoke itanunuliwa kwa shilingi 250,000 na kuuzwa kwa shilingi 1,500 bila nyongeza. Vile vile tunaambiwa kahawa au kama Juma, Kashakira, Kashangazi, kama Imuna katauzwa kwa shilingi 5,000 hadi 600 kulingana na shepu na muonekano na body type litakavyokuwa katika kahawa hiyo, na kuuzwa kwa shilingi 500 hadi 600 tu, kwa kuwa sehemu hiyo ni bei chipu au rahisi. Vile vile tunaambiwa senene itanunuliwa kwa shilingi 15,000 na kuuzwa kwa shilingi 500 500 tu kwa kijiko kidogo. Na vile vile tunaambiwa karanga punje moja itanunuliwa kwa shilingi 8,300.3 na kuuzwa kwa shilingi 850.3. Naam, mtazamaji wa Comedy Habari, kulingana na bei hizo na kwa bidhaa hizo nilizozitaja, bei inaweza kubadilika muda wowote, saa yoyote, nyakati zozote, pale pindi maumbile na mfiga zinapokuwa zinabadilika. Mimi sina la ziada kutoka hapa chumba cha Comedy Habari. Mlikuwa nami Maganiko Rugiko Mteko Magwasa Mafuru Magayane Mchachu Chapakunduke Kabemera vya Bantu Nyakirang'anyi Kitang'eng'e.
Sasa ni wakati wa kusoma ujumbe wako mfupi mpenzi mtazamaji uliotutumia kupitia namba 0766766325. Huyu anasema anaitwa Musa Nyerere kutoka Buswelu. Kwa kweli mpo vizuri sana. Asante sana Musa Nyerere, tunakupenda pia. Huyu anasema anaitwa Yahaya, nipo Moshi. Big up sana Star Drama. Asante sana Yahaya, big up sana na wewe kwa kujua nini tunafanya, na kweli tunafanya. Naitwa Vivian, nimependa sana kipindi chenu. Asante sana dada Vivian kwa kupenda kipindi chetu. Ya, nafikiri Vivian ni mwanamke, sio mwanaume, si ndio? Asante sana Vivian. Huyu anasema naitwa Azizi kutoka pande za Mwanga, yani Star Drama mnatisha. Asante sana Azizi kutoka pande za Mwanga Kweli sisi Star Drama tunatisha, lakini hatuwezi tukamzidi Sokwe. Sokwe anatisha zaidi yetu. Huyu anasema mimi naitwa Jacqueline wa Kigoma, nawapongeza sana. Asante sana Jacqueline wa Kigoma. Kweli jina lako zuri, amazing, tamu, linanukia, linanona. Nafikiri hata wewe una uzuri kama ile jina lako, lakini unishindi, unanishinda. Basi wapenzi watazamaji wa kipindi chetu cha Comedy Habari, huu ni mwisho wa kipindi hichi cha Comedy Habari. Ulikuwa nami Ruby Chilu niliyokusongeshea kipindi hicho mwanzo mpaka mwisho huu. Tukutane tena muda mwingine, wakati mwingine tena, usikose.
Star Drama, kioo cha jamii.